Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa Shime Online TV pamoja na watazamaji na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV. Kwa mara nyingine leo tumepata bahati kutembelewa na ndugu zetu wa Shime Online TV na wametutembelea kwa ajili ya kufanya vipindi maalumu katika kueleza faida na fadhila za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hivyo mbele yenu katika muda usiokuwa mrefu atakujieni mgeni wetu ambaye ni mkurugenzi wa Shime Online TV Ustadhi Muambo Shime, lakini pia ni imamu kutoka kule Ubungo Msewe Golan, na yeye ndiye atakayehudhurisha mada yake yenye maudhui ambayo hayako mbali na mfungo wetu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mumwazime masikio, lakini pia muweze kuyashika na kuyakamata yale ambayo atakayoyasema kwenu, ambayo hayo yatakuwa yakiwa na mnasaba katika kueleza fadhila na faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hayo, usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Wengine nao matangazo yetu haya yapate kuwafikia, wapate na wao kupata faida hizi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Ustaz Muambo Shime, mkurugenzi wa Shime Online TV na imamu mkuu kutoka Masjid Nurul Yaqin iliyopo Ubungo Msewe Golan jijini Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ndugu wafuatiliaji na wapenzi na watazamaji wa Abuu Othman TV na Shime Online TV, nipo hapa kwa ajili ya kutoa mawili matatu kuhusu mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Bila kutaulisha maneno na kurefusha muda, niingie moja kwa moja kwenye maudhui ambayo anwani yake inasema fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumependelea kuleta vipindi hivi kwenye TV zetu za Abuu Othman TV na Shime Online TV kwa ajili ya kupata faida kwenye yale ambayo kwamba tupo nayo katika maisha yetu, hususan katika msimu huu, msimu wa kheri. Ndugu zangu, Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuletea, ametuletea sisi kwetu ni msimu wa baraka, ni msimu wa kheri, ni msimu wa manufaa, lakini pia ni msimu wa mavuno kwenye yale ambayo kwamba tunayapanda katika maisha yetu. Lengo kuu la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea Ramadhani ni kutufanya sisi na kutaka sisi tuwe wacha Mungu. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vingine. Na ndiyo maana kwenye 183 al-Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala akanena na akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maneno haya yanatufahamisha kwamba kuna watu, kuna nyumati zilipewa pia funga, lakini haikuwa Ramadhani. Lakini sisi kwa fadhila na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumeletewa hii funga na ikapewa jina la mwezi kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nimewafardhishia nyinyi kama walivyofardhishiwa waliopita kabla yenu, kabla yetu sisi, maana yake la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na laala aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye lugha kule si ya matarajio kwamba labda ni ya kutamani au huenda, ni ya hakika. La'allakum tattaqun maana yake ni hakika ucha Mungu utapatikana.
Ndugu zangu katika imani, aya hii inatuelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi waja wake tuwe wacha Mungu, na fursa ya ucha Mungu ndio tumewekewa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kibali pekee na fursa adhimu ya kuupata ucha Mungu wa sawasawa kupitia funga zetu. Lakini ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni mwezi wenye matukio mengi, wenye kheri nyingi. Katika moja ya jambo ambalo kwamba ni la kheri sana na huenda ikawa ndio nukta ya hutuba ya maneno yangu haya nitakaposimama sana, kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anasema katika hadithi yake, man swama ramadhanan imanan wahtisaban khufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, kwamba yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kufunga kwa imani na kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mimi na wewe twafunga kwa sababu ni jambo la lazima, nafunga moyoni mwangu ni jambo la kiimani. Muhammad asema mtu huyu atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya wakati alipoyatanguliza na aliyoyachelewesha. Na kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kullu ibn adama khata'un, lakini asema wa khairul khata'ina almuttaqun, kuonyesha kwamba kila mwanadamu ni mkosefu, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini tumeletewa fursa hii ya kujitakasa, ya kujisafisha makosa yetu, madhambi yetu, ni kufunga funga za sawasawa, ni kufunga funga zilizokuwa sahihi, ni kufunga funga ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Ndio maana tukaambiwa ni mwezi wa Qur'ani. Kwa sababu gani? Ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani ilishushwa. Angalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa Ramadhani wakiikaribisha miezi 6 kabla, yani kabla ya Ramadhani miezi 6 nyuma huku wanaikaribisha, wanaiomba Ramadhani iwafikie, lakini pia inapoondoka wanaiaga miezi 6 mbeleni. Kwa hiyo maana wao utakuta walikuwa maisha yao mwaka mzima ni maisha ya Kiramadhani. Kama alikuwa wakikaribisha Ramadhani kabla ya miezi 6, wana Mwenyezi Mungu awaweke hai, awasalimishe, awape mambo mazuri, Ramadhani iwafikie wakiwa wako hai ndani ya miezi 6 kabla. Lakini pia inapoingilia, inapokuwa inaondoka, wanaiaga kwa miezi 6. Hebu angalia utukufu huu. Mimi na wewe hatupati nafasi ya kuiaga, ya kuikaribisha angalau hata miezi 2. Lakini pale unapokuwa tumeingia katika Ramadhani sasa tunakuwaje? Tuitumie Ramadhani hii tuliokuwa nayo, tusiondoke watupu, makapu yetu tukayajaze thawabu nyingi, na thawabu zinajaa kwa matukio ambayo Muislamu aliyefunga atayafanya. Usitosheke na kufunga ukawa umekaa kutoka alfajiri mpaka jua linazama kwa kujizuia kula na kunywa tu, ikawa huswali, husomi Qur'ani, hutaki istighfari, huna nyiradi zozote zile. Wewe umefunga tu kwamba wewe watu wakikuona mimi nimefunga, lakini hauonekani hata kipindi kimoja kuingia msikitini, hauonekani kufanya mambo ya kheri. Jitahidi ndugu yangu katika imani, tumia Ramadhani hii. Nukta yangu ya maudhui yasimama hapa kumtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hakuna mwezi ambao utataka msamaha wa hakika Mwenyezi Mungu akusamehe bila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tukaambiwa Ramadhani ni shahrul intisarati, kwamba ni mwezi wa ushindi. Sasa ushindi utaupataje? Ushindi lazima upambane. Kama vile timu ya mpira, huwezi kupata ushindi kama timu yako ni mbovu, wachezaji wako ni wabovu. Ushindi unapatikana ikiwa wachezaji wanapambana. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa mapambano. Ili tupate kushinda lazima tupambane. Na ndio maana akatuambia Sheikh Muhammad bin Ayubu kwenye kitabu chake kidogo kule, manjada wajada, mwenye kujipinda ndiye apataye. Kama utakuwa umekaa tu huwezi kupata, lazima ujipinde. Kama ambavyo unajipinda kwenye maisha yako ya kidunia kutafuta riziki, kuwaletea watoto nyumbani, familia wapate kula, ni vile vile pia utakuwa ujipinde kwenye kutafuta kheri, kuzichuma kheri katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hivyo basi ni wanasihi, niwahusie ndugu zangu katika imani, tutumieni fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupata faida na fadhila mbalimbali za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa kumalizia, ipo suna ambayo suna hii ni muakada, ni suna iliyokokotezwa Suna ambayo haipatikani katika miezi mingine yoyote. Suna hii kwa mwaka ipo mwezi mmoja tu, ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni salatu tarawih. Sala ya tarawehe huwezi kuswali mwezi wa Rajabu, huwezi kuswali mwezi wa Dhulqada, huwezi kuiswali mwezi wowote isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hii suna wengi katika sisi tunainyongesha, tunaitia uzito kwamba ni ngumu. Nini maana tarawehe? Tarawehe ni lugha ya Kiarabu, lakini tafsiri yake tarawehe maana yake ni kustarehe, ni mapumziko madogo madogo. Ndio maana kila baada ya rakaa mbili kuna dhikri, kuna miradi, kuna hivi. Maanake pale mtu mwili wako unapata starehe, unaburudika kidogo kidogo. Sasa itakuwaje wewe kama jambo la starehe ile ushindwe kuburudika, ushindwe kulitumia? Kwa hivyo tuwa nasi sana ndugu zangu katika imani, ukifika muda wa salatul ishai, twendeni msikitini tukajaze misikiti, lakini pia tusiondoke baada ya salatul ishai, tuendelee kuswali salatu tarawehe kwa idadi ya rakaa 20 ambazo kwamba dakika zake dakika 40 kwa maimamu wetu wa kisasa, wala hapotezi muda mrefu. Lakini Muislamu aliyefunga amefunga vizuri, lakini baadaye usiku anakwenda kwenye matamthilia, kwenda kuangalia mambo ambayo kama sio mazuri. Lakini tumie nafasi hii, fursa hii adhimu ya kuitumia vizuri funga yako. Kwa sababu gani? Mwezi wa Ramadhani mwezi wa kujitakasa, lazima usafike. Kila mmoja atakiwa ajitahidi asafike moyo wake, asafike mwili wake. Kwa hivyo inshallah, bila kutaulisha maneno na kurefusha muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake waliokuwa waheri, atufungulie milango ya kheri, milango ya baraka, milango ya riziki, azijalie funga zetu kuwa ni funga makbul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ambao kwamba wana uwezo waendelee na wajitahidi kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhani bila ya kuombwa. Na wale ambao pia hawana uwezo, inshallah Mwenyezi Mungu awaaminie baraka, awaaminie riziki, nao wapate riziki zao za halali, muda kufuru ukifika nao wafuturu salama salimini, wapate riziki ambazo ni nzuri. Wabillahi tawfiq wa ma alaina illa balaghul mubin. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.